Pengine utakuwa umewahi kujiuliza kuhusiana na ule ukaribu ambao tulikuwa tunauona kutoka kwa Zuchu pamoja na bosi wake, yani Diamond Platnumz. Ule ukaribu kuna mambo mengi sana ambayo yamefichika ndani yake, lakini leo nataka nikupe ukweli wote ambao umejificha, pengine wewe hujaujua au unaujua haujauelewa vizuri. Sasa hapa hapa nataka nikupe ubuyu wote kuhusiana na timu nzima ya WCB na ni kwa nini kimempelekea Zuchu awe mbali na bosi wake, yani kama hayupo vile, yani mpaka ngoma itoke ndo apromotiwe. Tofauti na kipindi cha nyuma, popote atakapokuwepo Diamond Platnumz ilikuwa kama kibegi chake vile, yani ilikuwa kama kapochi kake Diamond, kwa sababu atakapokuwepo na yupo sehemu zote anakuwa yupo na Zuchu. Sasa issue nzima, ngoja nikukumbushe, nikwambie hivi, hebu subscribe kwanza, alafu ili ujiunge uwe mwanafamilia ya channel hii, kumbuka kusubscribe, lakini pia kuweka kialama cha kengele kiwe on ili unapoweka video uweze kuzipata kiuraini. Sasa hebu twende kwenye issue nzima kuhusiana na Zuchu kwa kile kinachoendelea pale WCB. Kwanza kuna mambo mawili makubwa ambayo Zuchu yamemfanya awe mbali na bosi wake. Cha kwanza ni kile ambacho kinasemekana kwamba huyu dada kwanza alikuwa na kwichikwichi na bosi wake, na wakati huo na kwichikwichi na bosi wake, bado kwichikwichi bosi wake yupo na mtangazaji wake ambaye ni Alia, na kwa kifupi mpaka sasa hivi Alia hayupo tena WCB Wasafi, yani ametimuliwa kazi. Sasa inasemekana haya yote ni kwa sababu ya pamoja ukaribu wa Zuchu. Nikukumbushe kwamba Zuchu ni rafiki yake sana Alia kwa kipindi hicho, lakini inasemekana kwa sasa hivi ni kama chui na paka, kwa sababu wamezinguana, walikuwa wanakula sehemu moja, yani bosi. Sasa mbali na kuwa na kukuchikwichi na bosi, huyu Zuchu alikuwa amepata mimba. Sasa hiyo mimba akapewa option mbili tu na mama yake Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo inavyosemekana kwamba kapewa option mbili: unataka WCB toa mimba, hutaki WCB unataka mtoto, basi nenda kalee mtoto. Unaambiwa Zuchu akawaza mara 10 10 mara 20, akaona hapana, huu ni ujinga, namtaka bosi pamoja na WCB. Ina maana namtaka bosi, ikimaanisha kwamba muda wowote tu hata kama kichoropoa mimba, lakini kwichi kwichi zitaendelea kama kawaida na bosi wake. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kutoa mimba Zuchu kukubali ile option ya kwamba bora atoe mimba ili aendelee kuwepo kwenye lebo ya WCB, basi ikawa ndo hivyo. Lakini pia ni kitu ambacho kimechangia ule ukaribu wa Diamond na Zuchu, kwa sababu mama yake Diamond akamwambia, ndugu yangu, ukitaka mziki au ukitaka kazi hapa WCB, basi kaa mbali na mwanangu, yani wewe ukae mbali naye kabisa, kwa sababu mwisho wa siku utapotezwa kwenye game. Kupotezwa kwenye game ni kwamba unaweza ukaondoka WCB alafu mambo yako yakaanza upya, kama tulivyoona watu wengine ambavyo wanakuwa wanahangaika wanapokuwa wanatoka kwenye lebo fulani alafu kujifanya kujisimamia wenyewe, wanakuwa wanateseka. Sasa haikuishia hapo, kuna jambo lingine ambalo lilifanyika au lilikuwa linafanyika pale WCB, alichokuwa anakifanya huyu sasa huyu mwanadada Zuchu. Sasa sijajua kwa sababu ametoka familia za Kiswahili, kwa sababu mama wa mipasho na vitu vingine kama hivyo, lakini kinachosemekana ni issue nzima inayoendelea kuhusiana na kile ambacho kwa nini hayupo karibu na bosi wake, yani Diamond Platnumz, ni kwamba huyu mwanadada kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo vilikuwa vinaiharibu lebo ya WCB. Ishu kubwa nyingine ya pili ambayo hiyo sasa wakaona huu ni ujinga, bora akae mbali kwanza huyu mtu, kwa sababu nikukumbushe ishu nzima ni kwamba pale WCB kuna wanawake wawili tu ambao ni wanamuziki au wapo chini ya lebo ya WCB, akiwepo Queen Darleen ambaye kwa sasa hivi yuko maternity, yani anarea mtoto ananyonyesha, na ndio maana haonekani sana kwenye mishemishe za WCB. Sasa Zuchu inaambiwa huyu mwanadada ni mtu ambaye ni mtu wa kupiganisha mafaili, yani alikuwa akitoa maneno kwa Mbosso anapeleka kwa Diamond, akipeleka kwa Diamond anachukua anapeleka kwa Rayvanny, akiyatoa kwa Rayvanny anapeleka kwa Lavalava, hivyo hivyo hata kwa mabosi wake, kitu ambacho ilikuwa ni mgombanishi, ni mfitinishi, yani ni mchonganishi. Unaambiwa bora mtu ambaye yani sasa kuna umbea alafu na uongo. Sasa inasemekana huyu mwanadada ni kama vile alikuwa amezidi kuwa muongo, ni kama yani mtu ambaye anagombanisha watu ni muongo, kwa sababu umbea ni kitu ambacho kimepangwa, lakini yeye huyu mtu anakitoa bila kuambiwa akitoe.
Kiwe hadharani. Sasa inawezekana story alizokuwa anazopiga na Mbosso, inawezekana kumkandia bosi au kumkandia mtu mwingine yeyote ambaye yupo chini ya lebo ya WCB, alafu anahamisha kutoka hapo anapeleka kwa mtu huyu ambaye alikuwa anamkandia. Sasa kilichofanyika ni kwamba hawa jamaa baada ya kuona wanagombana wao wenyewe, bosi anagombana na Diamond, bosi yani Diamond anagombana na Mbosso, mara anagombana na Rayvanny, mara anagombana na Lavalava, wakaona huu ni ujinga ambao hauleti maana. Sasa wakamshtukia Zuchu, wakaanza kurekodi zile conversation ambazo anazifanya na mtu fulani, alafu baadaye akienda kwa mtu fulani ana rekodi, mwisho wa siku wanaziweka live, yani wanarushiana au wanampelekea bosi kwamba hii kitu kinachoendelea kwa huyu mtu inakuwa sio jambo poa, yani anaharibu hali yetu sisi wenyewe, yani mpaka mabosi, yani mameneja wenyewe kupigana wao wenyewe, sio kupigana kurushiana ngumu, yani ngumi, kutoelewana, yani kwa maneno, yani kutofautiana kwa maneno, bado tayari huo ni ugomvi. Sasa huyu mwanadada unaambiwa alifanya huo ujinga, sijajua sasa watu wanahoji, labda wanadai kwamba huenda ndio maana sehemu aliyotokea ndio maana, kwa sababu mama yake ni mtu mwanamuziki mzuri sana wa taarabu. Sasa nyimbo za taarabu mara nyingi zina mipasho mingi sana, kwamba huenda huyu dada sasa kwa sababu katoka kwenye mipasho hiyo, na ndio maana akawa ni mtu wa kugonganisha mafaili, yani anachanganya watu, anaumiza vichwa vya wasanii katika lebo yao, yani katika lebo ambayo yupo, yani WCB. Sasa kitu hicho kilikuwa ni kitu ambacho kilileta tafrani sana kwake, ilibidi mpaka atimuliwe kwenye lebo ya WCB, na maana ilifikia hatua mpaka Zuchu alitaka ajiondoe akafanye kazi mwenyewe kama solo artist, yani asiwepo kwenye lebo yoyote ile, yani kama ni lebo au kama ni management, basi yeye mwenyewe aitengeneze. Sasa unaambiwa hiyo kitu, na ndio maana amepewa onyo kali kwamba wewe hutakiwi kuwa karibu na mtu yoyote hapa WCB, yani wewe utakachokifanya wewe ni kusapotiana kwenye kazi. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Zuchu nyimbo zake anasapotiwa tu kwenye kumposti kwenye kazi, lakini mambo mengine, ule ushirikiano wa karibu ambao tulikuwa tunauona kama zamani umepungua kwa kiasi kikubwa kutoka kwa bosi wake, kutoka kwa timu nzima ya WCB, yani familia nzima ya WCB, na maanisha hata mama yake Diamond Platnumz. Ukiangalia hata Esma, ile kumposti kama alivyokuwa anamposti zamani ni kama imeisha vile, yani ameharibu. Na unaambiwa kilichomfanya mpaka sasa hivi Zuchu amebaki pale katika ile lebo ya WCB ni kwamba mama yake aliomba sana kwamba mwanae abaki, atarudia tena hilo kosa ambalo alikuwa analifanya, na huenda akapewa onyo kali kutoka kwa mama yake mzazi, lakini pia kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz na kutoka kwenye uongozi mzima wa WCB. Na hicho kitu kikamfanya Zuchu sasa awe mpole, awe mbali kidogo na hilo kundi zima la WCB. Kinachofanyika ni kwamba yeye anatoa ngoma, ana mute, lakini sasa pia hata ule ukaribu wa Aria ambao walikuwa ni mboga zote za bosi wao sasa zimekuwa zimekaa pembeni, nimekuwa kama ni visa. Na kwa kifupi Aria hayupo tena WCB, labda kama atarudi. Na haya, hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo huyu Zuchu hayupo tena karibu na bosi wake. Na kama wapo karibu basi ni kwenye kwichikwichi tu wanakutana sehemu basi, lakini unaambiwa hiyo ni mboga ya bosi. Kwa hiyo mtazamaji, ishu kubwa ilikuwa ni hiyo, na ndio maana hata sasa hivi hatumuoni ukaribu ule pamoja na bosi wake au na watu wengine au timu nzima ya WCB. Yalikuwa ni hayo, nikukumbushe kutazama video nyingine nyingi ambazo zipo kwenye akaunti hii, lakini pia toa maoni yako kwenye channel hii au kwenye comment ili na sisi tuweze kujua. Yawezekana hatujui kiundani zaidi, la wewe ukajua. Toa maoni yako, asante.